Salama kwema?
Kwema kwema.
Mbona kama una vibe fulani afu kama
Yaani vaibu la hali ya juu. Sio kwamba tumewachukulia wanyonge, sio hawachukulia wanyonge, sisi tumekuja kucheza na timu kama tulivyokuwa sisi. Wako 11 na sisi tuko 11 uwanjani. Tumepata matokeo bao 3, tumecheza mpira mzuri.
pengine namna ambavyo mnakutana na Fountain Gate leo hii Fountain imekuja kivingine, wachezaji wengi hawana vibali vya kushiriki mchezo huu.
Ndio.
Ilitegemea mabao mengi yatamiminika kwa wanasimba, pengine hamuoni kama mnampa mtani kuzungumza, mmefunga magoli kama waliofunga jana na mkiwa mna wao wakiwa mkiwa mnafuru kikosi.
Hilo ni kweli kwa kuwa ile timu tunayocheza nayo ni dhaifu na wachezaji wengi hawana vibali, lakini hilo sisi kwetu sio kwamba ni tija. Nao ni timu vile vile, nao vile vile ni binadamu vile vile, nao vile vile ni watu ambao wamekuja kupambana kutafuta pointi 3. Sisi kupata magoli 3 na pointi 3 kwetu ni muhimu vile vile na ni furaha. Sio kwamba tulitarajia kupata goli 6, goli 7. Sisi tuna mpira wa matokeo bwana. Sisi hatuna mpira wa kupanga tu kama fulani mpe goli 3 au fulani. No. Sisi mpira wa Simba Sports Club tunacheza na timu yoyote tunaiheshimu. Iwe ndogo iwe kubwa, sisi tunaiheshimu. Watu wasema eti wale wapinzani walikuwa wako zuri tu wanyonge tukapiga goli 10. Hiyo sio lede ile. Ile sio lede. Ile ule mpira. Na ile Simba Sports Club ushindi wa magoli 3 ni ushindi mkubwa, inabidi tujivunie wana Simba. Wala mtu asikae kinyonge mtaani eti mmecheza na timu mmepiga bomu Monchwali. Hatukupiga bomu Monchwali, tumewafunga na wale jamaa wale ndio walitunyima pointi 3 kipindi mwaka jana lile goli Chasambi alivyorudisha nyuma,
Walikunyima ubingwa.
wale ndio walifanya kutunyima ubingwa. Kwa hiyo hichi ni kisasi juu ya kisasi.
Kwa hiyo kisasi cha bao 3.
Safi kabisa.
Wanasema kisasi hakijaingia vizuri wakiwa wenyewe hawajajitosheleza.
Na sisi tumetaka hivyo hivyo ili tuje kuwafunga wakiwa kamili kwao. Tena kwao watafungwa zaidi ya goli 3. Maana wasema kisingizio mmetupiga 7, mmetupiga 7 tulikuwa wabovu. Sasa kaeni sawa. Nasi tutakuwa sawa vile vile kama tulivyo.
Kikosi umekiona lakini
Mimi kikosi nimekiona tena sana, ila tu wachezaji wawili ndio hawajanifurahisha kwenye mchezo.
kama yupi na yupi?
Kibu Dennis na Mzamiru Yasini hawakuwa bora leo.
Kwa nini?
Na hawakuwa sawa ni marijenti, lakini hawakuwa katika kile kiwango kinachotakiwa.
Malijendi
Walipoteza mipira mingi sana. Lakini badala kocha Matola kipindi cha pili kufanya mabadiliko, nadhani tuliona mtoto mdogo mdogo mfupi tu kutoka Serbia kule ananyumbulika kati, anazunguluka, nadhani unamjua Morris yule.
toka Serbia sio mbongo.
Ile habari nyingine, ile habari nyingine tulia, kwa sababu ni game ya kwanza na uhakika tunapozidi kucheza game atazidi kuwa fiti na tutafanya vizuri zaidi.
Ni mbongo yule. Jonathan Sowah amefungua kitabu cha magoli striker.
Yule kwanza striker mwenye akili timamu na mwenye nguvu ameanza pale alipoishia, na tuna imani kabisa na yule mwenzake ambaye mwenye akili zake timamu na anaitwa Awa. Mimi yao nasema sina shida nao. Hakika Mwenyezi Mungu
Kiatu kinakuja tena, unaona dalili.
kiatu kitakuja na sio kiatu. Tunataka kubeba dada, tuna hasira matusi mengi mtaani. Yaani sisi tunatukanwa kama watoto wadogo.
Kwa hiyo mnaenda kukataa unyonge sasa.
Unyonge sisi kwetu mwiko. Tena mwiko mwiko mwiko. Tunachokisema ubingwa tunachukua, na usipoangalia nusu finali kwa ubingwa au kulileta kombe mama tukamkabidhi, hilo sio tija.
Klabu bingwa nusu finali.
Hakika safi.